Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP Elfas Kibenge, KM Le Pro akiwa yuko nyuma ya kamera. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV kokote ambako uko unaitizama TTV. Hii hapa itakuwa ni exclusive interview, nikiwa niko na mtumishi wa Mungu Steven Alembe, mchungaji mkuu wa kanisa la El Shaddai DRC Congo. Naam, nipo kwenye jengo kuu la kuingilia kwenye kanisa la El Shaddai kama unavyoona. Nini kimenileta hapa? Hapa nafikiri wote tunajua tarehe 17 mwezi wa 4 2020 usiku Uvira ilijaa simanzi na majonzi baada ya mvua kali kunyesha na kuharibu miundombinu, nyumba na mali nyingi pia na maisha ya watu. Na baada ya pale tarehe 20, 21, 22 ziwa Tanganyika nalo pia maji yakavimba, maji yakajaa, yakaribu vile vile nyumba na mali za watu pamoja na maisha ya watu. Na ili kanisa ni moja kati ya mijengo ambayo yaliathiriwa kwa sehemu kubwa sana na maji. Nikaona ni vizuri sana baada ya kuzunguka sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Uvira, na hapa nako pia palikuwa hatari kubwa sana. Hata hapo unavyoona hapa pote palikuwa panajaa maji, lakini angalau leo maji kidogo yamezogea zogea, kuna nafasi. Ni nini hatari ya maji ya ziwa Tanganyika kwa upande wa kanisa? Ilipoteza nini? Ilihangaikaje kukabiliana na maji? Je, Mungu pia aliweka mkono wake juu ya kanisa hili? Kwa mengi na zaidi, ungana na mimi twende tuongee na Pastor Steven Alembe. Usitoke pembeni ya TV yako. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, nikiwa ndani ya ofisi za mchungaji Steven Alembe. Pastor, jambo.
Jambo.
Na nashukuru sana kuja kutembelea siku ya leo, nafikiri ni furaha kwangu. Najisikia faraja sana kuwa ndani ya ofisi hii. Hii ni ofisi ambayo iko tofauti sana na ofisi za makanisa mengine. Tunazoea kuna wengine labda wako chini ya miembe, wengine chini ya mahema. Sasa hongera kwanza kwa kuwa na ofisi nzuri kama hii.
Tunashukuru sana kwa kuja kutembelea. Ni inategemea na jinsi unavyoona, inategemea na jinsi unaona ukuu wa Mungu. Kwa sisi tunaona kwamba kutia ofisi chini ya mti wa mwembe ama chini ya kitu ama nje ni kama kuonesha Mungu wetu kama hana nguvu, mwenye uweza, mwenye kuumba ulimwengu mzima, na sisi wenyewe tuko viumbe vyake.
Nina maswali kadha wa kadha ambayo nataka tuzungumze na wewe. Kwa watu labda wanazoea kukuona tu ukiwa uko na ubiri, na wengine labda wanakujua tu sio kiundani zaidi. Unaweza kutuambia kwa faida ya watazamaji, Pastor Steven Alembe ni nani?
Kwa ufupi, mimi nimezaliwa Burundi. Nimezaliwa Burundi, baba yangu ni Kasindi bin Kabaka. Kasindi bin Kabaka, mtoto wa Reverend Yangia Ichibangela ambaye alikuwa mbele ya Kimethodist hata kufika nyuma alitumika na Methodist na alifariki akazikwa, na baba pia alikufa hivyo. Nilizaliwa Burundi 74, tarehe 24 mwezi wa 9. Na tukakoma hivyo. Nilipokuwa na miaka 13 babangu alikufa, nikabaki na wandugu wakina shangazi, wajomba wengine. Mambo mengi sana alipita, watu ambao wananifahamu karibu wataelewa. Sipendi kueleza mambo mengi ambayo alipita. Miaka 22 nikaoa mke wangu anaitwa Angela Bunyemo Ange, ni mtoto wa Peter Ngelelo, mjukuu wa Reverend Bichingini. Kwa watu ambao wanafahamu pia, watu Itombwe wanafahamu sana. Na tukaoana hivyo, alikuwa miaka 19. Na hivyo tukaanza maisha tuko wadogo sana na kukomaa pole pole. Kufika miaka yangu ya 24 ilikuwa mwaka wa 98 kwa wakati huo. Nilisikia wito wa Mungu. Na hapo tuko nyumbani, Wakati wa vita, hali ngumu ngumu, nikasikia sauti ya Mungu inasema kwamba nataka unifanyie kitu, nataka ufanye kitu. Kitu gani? Nasikia tu hivyo, nilikuwa nasikiaga hiyo sauti tangu nizaliwe. Nikakaa, nikachukua mashini nilikuwa nayo, mashini za zamani za kupiga piga, tunajua hizo. Nikatia karatasi, nikaanza kuandika nini Bwana anataka. Na hata kwa file mpaka leo ipo. Niliandika, naandika vitu, naandika Bwana anataka ni Bwana anataka umoja wa watu, Bwana anataka kanisa ambalo linatoa mipaka ya ukabila, inatoa mipaka ya hali ya kuhisi watu na wengine. Kanisa ambalo litasaidia watu kuendelea namna ya kufikiri. Sasa ikawa vitu vikubwa naambiwa, lakini mwenyewe kichwa changu kidogo. Sielewi. Tulikomaa tunapeleka kanisani Methodist, pale Rombe tunaletwa hiyo miaka yote ambayo tunakomaa komaa na mama yetu. Na wakati niliambiwa hivyo, unajua kila mtu wakati unaitwa na Mungu hautajua nini nakuwa. Moja kwa moja nikasema nitakuwa mchungaji. Hapo nilikuwa nafundisha kwa shule za Kimethodist kama Lubimbi. Nafundisha pia Kasenga kwa Wazuri, kwa CEPAC, kwa Pentecost. Na hapo nilikuwa nafanya hivyo, nikaenda ambia mchungaji ambaye ni Reverend Remy Abangela mwile wakati, nenda muona, no sorry, hapana, mzee Reverend Abangela ni Pastor Mateso alikufaga, na aliyenibatiza mimi ni mzee Asongo Remy. Asongo alikuwa kala Kasenga kule. Wengi wanamjua, watu wa miaka wanamfahamu. Kwa sababu alianza na Burundi, yeye alinibatizaga binafsi mwenye, tulikuwa tu watu wanne, akanibatiza kwa bahari. Na kitu nataka kusema ni kwamba wakati nilianza na nililaga mchungaji kama naenda, haiko ndio nilibatizaga kwanza. Basi nikaenda na ule nabii ambaye ni Reverend Asongo Remy, alikuwa muombaji Kasenga, pia Reverend wa Methodist, akasema kwamba na mimi hiyo wito nilipata kama ufanyie Mungu kazi. Basi nikaenda anza huduma, nikaanza kuhubiri. Na hapo wakati naanza kuhubiri sikukuwa kweli na vitu vingi, sikukuwa kweli na ujuzi, sikuwa sijafanya shule ya Biblia, nilikuwa hivyo tu, bado nasikia sikia, na hauwezi pana vitu ambavyo hauna, lakini vitu ambavyo nisikia Mungu ananipa na vitu ambavyo nilikuwa navitoa ni vitu tofauti. Nikanifanya nakaa nafanya huduma, lakini kama vile nachanganyikiwa kidogo kidogo. Tukaanza hata makanisa, nikafika kuanza kanisa 11, kanisa Luvungi, kanisa Kiliba, kanisa Mshero hapa Uvira, kanisa Kakungwe hapa juu ya makaburi Kushishi, kanisa Makobola, kanisa Katungulu, kanisa Swima, makanisa tukaanza madogo madogo, watu 20, watu 30, watu 100. Na ilifika mwaka 1999, ina maana mwaka mmoja baadaye. Huo mwaka ulipofika, nilikuwa nakaa nyumbani usiku tu wa masaa 3 ya usiku, na nikasikia kwenye radio ya Burundi, kuna mtu mmoja anahubiri. Ule mtu alikuwa anaitwa ni mchungaji ambaye yuko Burundi, alitoka Ufaransa, anaitwa Olivier. Alikuwa anahubiri Burundi, anahubiri radical, anahubiri, anahubiri, anahubiri mambo makubwa sana. Kitu alikuwa anasema juu ya maombi. Nikasikia kitu napiga moyoni kwamba tafute mtu akupatie misingi. Sasa mtu mwenyewe, mimi niko Uvira, sina pesa za kuvuka hata Burundi. Hizi unajua hizi masalari ambazo tunakuwa nazo Kongo, wakutana mshahara ni ilikuwa $37. Ai, wasikia kweli nitaumia. Lakini nilijikaza, nikaendaga huko Bujumbura, nikamuona, na aliponiona nilikuwa niko mdogo kabisa, unajua hapo ni miaka 25 sasa, 25. Namuona akanipatia, akanitia pia moyo, akasema ni sawa. Akaanza nipatia matepe ya kwanza kujifunza mtu katika utatu, roho, nafsi na mwili, kuzaliwa upya ndio nini, iko tofauti na Ukristo. Nikasikia vile vitu ambavyo naweza visoma vinaambatana kitu ambacho Mungu alikuwa ananiambia. Watu wanapigana makabila makabila, lakini mtu ni mmoja, mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Ina maana mwili ndio unazaliwa mkabila fulani, lakini roho ni Mungu anaitia. Hiyo vitu vikaanza, nikaona vinaanza kutanana na kitu ambacho Mungu aliniambia. Na kisha mwaka mmoja, mwaka 2000 sasa, wa 2000, mwaka 2000, mwezi wa 9, kwa kuwa kama vile aliko, kama vile invitation fulani ya watu ambao wanahitaji kusoma kwa bure, lakini mpaka bapitie matest fulani. Na nilipopewa hiyo na huyo mtu nikaijaza, nikajaza, ikatumwa, nikakuwa kwa watu ambao walikuwa selectionné, ambao walikubaliwa kwenda huko. Na ndio tukaendaga Seychelles kwenda kusoma. Nilienda sasa mwaka wa 2000, Na 20 na 2001 sasa ndio nikaondoka. Alafu nikasoma, na tuliposoma macho yangu ilifunguka sana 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 sana. Tulisoma sio kama teolojia. Unajua teolojia watu wengi wanasoma ni matarehe, hizi iliandikwa na nani, ni sawa, lakini undani, ile undani wa maandiko, ile kufunguliwa kwa maandiko ni kama inspiration na marevelation, mafunuo ya maandiko. Maombi ni nini, imani ni nini, kutubu manake nini, kukiri manake nini, kuishi kwa imani manake nini, huduma ni nini, kanisa ni gani, mwili wa Kristo, kanisa la mahali, uchungaji ni namna gani, watu ambao wanahudumia kanisani, vikundi vya maombi, uinjilisti manake nini, uinjilisti wa miujiza manake nini, mipango ya Mungu ya kuleta watu kwake na kuponesha magonjwa nini, ile vitu vingi vingi kwa miaka 5. Na tulikuwa tunafanya mastage, mafasi tofauti tofauti. Na hapo nikataka nibaki huko. Kwa sababu ya nini? Vita Kongo, hali ngumu. Nitakuja Kongo hakuna barabara, nitakuja Kongo hakuna umeme, nitakuja Kongo hakuna maji, nitakuja Kongo hali ya watu ni vita tu, chuki tu, nitakuja Kongo kabila zetu zenyewe mauaji na uchawi unazidi, nitafanya nini Kongo? Na nikakaa katika vita. Na hapo nimeacha mke na watoto wawili na mimba. Afu nasema kwamba nitaangalia itakuwa, kwa sababu nilikuwa nakuja mara moja kwa mwaka. Kwa Disemba tulikuwa tunapewa likizo, tunakuja nyumbani, tunaongea na watu na tunarudia. Na wakati ifika mwaka wa mwisho nikajiunga na kikundi kimoja cha CTMI huko Maurice. Walikuwa na kanisa pia Seychelles kwa tulikuwa tunasomea, wakasema kwamba unaweza kuwa hata assistant pastor hapo. Na utakuwa na, unajua ni salaire, watu huko wanakuwa na, unalipwa kila kitu. Sio kama huko kwetu mtu anatumika kazi zingine zote ni kazi isipokuwa kazi ya uchungaji. Sasa na huko sasa nikajisikia kweli sawa, wakanipatia RAV4 nitakuwa natembea nayo na nyumba ya chambre tatu. Wakasema hakuna shida, wakati utakuwa unataka familia yako ije utatuambia tu, tutalipa, familia itakuja. Nilipomwambia mke wangu akasema basi hivi tunaondoka, tunatoka mwa hii kuzimu. Unajua watu wanataka kuzimu. Sasa mimi mwenyewe nikahisi kwamba ni sawa. Mwezi mmoja nikapata pesa, nikatumia mama. Mwezi wa pili kuna pressure moyoni mwangu kaanza kuingia. Nilikuleta huku usome urudi nyumbani ufanyie Bwana kazi. Nilikuleta huku usome urudi nyumbani unifanyie kazi. Nikasikia amani naruka. Wakati naandaa sasa familia kuja, nasikia amani naruka. Nikaenda kwa kiongozi wangu ambaye alikuwa mchungaji Umesh, ni wa kabila za huko. Nikamwambia mimi ni kama Waarabu Arabu, ni kama Wahindi Wahindi. Nikamwambia mimi nahisi kurudi nyumbani. Alichukia sana. Wewe umeanza tu kazi hapa jana jana, kule ni kazi. Kazi hapa jana jana. Nikamwambia tunahisi kama Mungu ananiambia nirudi nyumbani. Na hakufurahi. Lakini nifunga vyangu na nikaja. Niacha gari, niacha nyumba, niacha kila kitu, nikaja. Hata mke wangu hakufurahi. Unakuja? Basi kama unakuja kuja. Nikaja, nikadema Burundi, sina chochote. Nilikuwa na piano na kompyuta yangu na ka mallet kadogo tu na narudi nyumbani. Na hata machozi kamwagika. Nakuja tena mwa hii vumbi. Vumbi tele, hali vita. Ndio wakati ambapo wako wanafanya kampani ya ma-election, ya uchaguzi wa ule wa nani, wa Kabila na Gombo na Bemba.
Na Bemba alikuwa
Ile wakati ndio wakati nimerudi 2006 ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ngumu.
2006. 2006.
Ina maana narudi ndakaa wapi? Nikasema sitaenda kwetu. Kwetu sina Avenue Fizi Mlongo. Nikasema sitakaa kwetu. Tuliambiwa kwamba kila mtu ambaye ameoa na karudi nyumbani kwao, ule mtu anajikokotea laana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati umeoa unakamatia mke, utaenda kuwa na kwako, utaondoka kwenda kwako. Hiyo ni Mwanzo sura 2 mstari wa 24. Lazima unaondoka kwenda kwako, hapana kukaa kwenu. Sasa kabila zetu tunakaa kwetu, na ndio maana ni moja wapo ya umaskini kwetu. Alafu
Nilikuwa sijui hilo swala.
yani hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nikasema mimi siendi tena kwetu, sitakaa kwetu, ndatafuta kwangu. Nikaenda nikapanga kanyumba kadogo. Wafaransa wanaita chambrette, ina maana ni moja tu. Waingereza wanaita studio, nika moja tu. Nikakaa hapo, ni pembeni ya stade hapo, ya uwanja wa ndege, wa uwanja wa mpira wa kupandia kanisa Katolika hapo juu.
Ah, sasa ndio divinity la.
Yeah, hapo hapo. Afu nikakaa hapo. Mke hivyo huko Bukavu kwa wakati, kwa sababu niliombaka naende shule. Afu nakaa nakula ugali na dagaa bwana lenye likaangwi sawa sawa. Naanza kumbuka sasa huku nimekuja kweli ni kuzimu. Vumbi ya hatari, Umeme unakatika saa zote, maji hamna, saa moja unakwenda Tanganyika kushota maji, unakuja ili unawe. Nikasema kweli, naanza sasa kusikia, kweli nimekuja, kweli Mungu ameniita, kweli kweli Mungu ameniita. Hapo hiyo kanisa nimeacha 11 nilikwambia. Nikawaita wachungaji, nikamwambia hivi, nimerudi, nataka tuanze tena kazi upya, lakini vitu vingi tumevijenga, hatukuvijenga kwa misingi mizuri. Tuanze kujenga upya. Wengi wenu najua waokoke, hawawezi kukutana na Bwana. Wengi wenu wanahitaji misingi ya kupanda. Pesa zenyewe si wenyewe hatutoagi sehemu ya 10, wachungaji wenyewe tuko hapa sehemu ya 10 hakuna kutoa. Ono maskini wetu ambao tuko nao. Tujenge tena upya kwa misingi mipya. Hiyo mkutano nikafanya, nikafundisha Yohana 3 kwanza 1 mpaka 16 ya Yesu na Nikodemu, na kuonyesha kisa unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa katika huduma, unazoea vitu vya Mungu lakini hauokoki. Na ilikuwa tu kumaliza hapo, wakasema huyu bwana ameleta vitu vingine tofauti, wakasambaa.
Na hapo samahani kidogo.
Haya.
Hapo ndo nilikuwa nataka tufikie kwanza pale. Wakati unarudi ukawakusanya wachungaji ambao walikuwa wanawachia kazi.
Yeah.
Wao walikuwa wanazoea kuendesha kanisa kimipangilio fulani tofauti na jinsi wewe ulileta.
Kinamna yao.
Sasa hapo ndo wanasema kwamba ulikuja baada ya kusoma ukaja kuwavuruga wenzako. Ukaanza kutengua sasa, utoka ukajikusanyia vile ambavyo wao walikuwa tayari washatengeneza huku, ukamiliki wewe.
Asante sana. Hamna, kwa sababu kusema kumiliki ni kwamba sikuwa na miliki. Ukisema nikamiliki ndio maana sikuwa na miliki. Mimi tu nilikuwa kiongozi na makaratasi yapo na mpaka leo ninayo, na hawakuweza tu kuinua na standard yao. Ukweli ni kwamba wakati naenda nje standard yangu ilipanda kutoka hapo chini kwenda juu sana. Na nikataka nao wapande ili wao watu ambao wanasikia kuwa wachungaji wa kimataifa, hapana kuwa wachungaji wa nyumbani wa kienyeji, wa kimataifa. Na ikakuwa vigumu. Kwanza hiyo tu kuokovu tu ikakuwa shida. Meza ya Bwana, wanataka wachukue meza ya Bwana limoja kwa miezi miwili, miezi mitatu. Nikamwambia Biblia inasema kwamba linda nyumba kwa nyumba. Hii ni Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 42 mpaka 47. Walienda nyumba kwa nyumba, walifanya kila wiki. Sasa nyinyi kwa nini mnataka mpaka mwezi? Anakia tuvuruga, anataka vitu vyake. Na mimi sikufukuzaga mtu, wenyewe waliondoka. Wenyewe walisema sisi tunaenda tunafanya vitu vyetu. Sasa nikaona siwezi waambia hiyo yote makanisa kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni kiongozi, mimi ndo namiliki, kwa hiyo zote mlete hapa. Kanisa ni mwili wa Kristo na kila mtu anajihisi afiksi anavyotaka. Niliwaachia ambao Luvungi kwa wachungaji, wa Makobola na wachungaji, wengine kushishia wachungaji. Kanisa mimi niliacha ya watu 150, nilikuta watu 8. Ya, na mwale watu wanane muna ndugu wa Gogo ambaye mpaka tunaomba naye hapa, muna ndugu wa Kakozi ambaye alikuwa mchungaji kwanza, na kuna mzee Kalenga na kuna marehemu Francois Mionda ambao tulikuwa nao. Hawa wakasema sisi tuko tayari kufuata kile ambao umetaka kufanya. Ndio tukaanza nao watu wane na familia yangu tukaenea watu wane, tukaenea watu wanane. Ndio tukasema sasa hatuwezi tena tia kanisa huko juu kwenye makaburi, kwenye gari haliwezi kafika, hata kama sina gari. Naona tofauti kuanza kitu kipya. Ndio tukateremuka sasa tuanze pale kwa maendeleo. Sio kwamba mtu alifukuzwa, nikawacha tu kila mtu sasa aongoze kanisa lake kisa anavyotaka. Na mkiwa na shida makaratasi, mimi niko na makaratasi. Mkitaka kufanya makaratasi zenu, mfanye makaratasi zenu, hiyo nawaangalia. Hiyo ndio. Lakini sasa wakati mwingine sisi tumeendelea sana, wamoja wakaanza kuja, tungetaka kurudia kusema hapana, hamtaweza. Kwa sana tunayo sasa kwa leo, hamtaweza. Endeleeni tu. Kama anaweza kujidoka kwamba walifukuzwa, inaweza kawa hiyo sasa. Lakini hakuna mtu alifukuzwa. Ni mwili wa Kristo afukuza nani? Hakuna mtu alifukuzwa. Isipokuwa standard kama mkoa sawa sawa ni vigumu sana. Tukaanza hapo kwa nyumba ya kulipa. Nyumba ya kulipa na kuna mtu amesaidia. Mimi mwenyewe nimeanza kufanya training za Kiingereza na kompyuta ili nipate pesa kidogo ya kusupport ufalme wa Mungu. Nani atalipa? Nani atasaidia? Watu waelewe. Kwa hiyo nini nikaanza nikafanya kakitu kidogo, na nilikuwa nachangia na ndugu yangu moja, nafundisha kompyuta, napata pesa kidogo, na napata pesa nalipa nyumba, napata pesa nalipa nyumba, napata pesa nalipa nyumba. Tukaanza koma 8, 25, 100, 150, 200. Hapo akatuambia hii nyumba lazima tutoke sasa. Mtoke sasa, tunataka ifanya kuwa magazeti ya kuishia ndani, depo kuishia ndani michele na vingine. Tukaambia kuna shida. Tukatoka hapo tukaenda hospitali pale kwa mzee Mchepe, kwa ile hall yake ya juu ya ndoa.
Tukaanza lipa pale $500 kwa mwezi. Ilikuwa vigumu sana, lakini Mungu kweli alifungua, aliweza kufungua. Mimi nilikuwa na pesa kidogo sababu nilikuwa natumika NGOs, nilikuwa nafanya na TFA, nilikuwa nafanya na Oxfam na wengine, na nilikuwa nachukua hizo pesa nasema mbo madam, elewa, tulipe, tufanyie Mungu kazi. Mungu alituleta kwa sababu ya hiyo. Nachukua pesa nikalipaka miezi mitatu mwenyewe. Nyuma ya hapo kanisa akasema hapana, mchungaji hawezi endelea kulipa. Mtu mmoja akasema hapana, changieni. Wakachangia pesa, tukaanza kulipa. Tulifanya pale miaka miwili, tukatoka hatuna deni. 2015 ndio tumenunua hapa mahali tulipo sasa, na tukaanza kujenga namna hii. Sasa ni wakati wale wenzetu waliona tunaendelea sana, wakafikiria mtu amekuja na pesa, mtu ala wa fulani, mtu ala fulani anasaidia, twende huko indawa tuitikitike vyake tu ili kwamba na sisi tupate kitu. Sasa hiyo ni shida, unajua kuna watu wengi wanakuja kwa ufalme wa Mungu lakini hawakuji na motisha wa kimungu. Na hapo tumeanza hapa, na kila kitu tunaifanya hapa ni pesa za ndani, sadaka na cha kumi. Na ndio tumeanza, tumeendelea. Hiyo ni jinsi nilivyo, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu kule nimesoma Bible and Ministry na pia nimefanya masters ya leadership personal development. Sasa kwa hiyo ambayo ninakuwa nayo inanipatia pia neema ya kupata consultancy ama ya kupata kazi tofauti na NGOs, na ninafanya huko na pesa ninapata inasaidia ufalme wa Mungu na familia yangu. Hiyo ndio kwa jumla jinsi nilivyo, na iko baba na mke na watoto 9 kwa hivi.
Asante, asante sana Pastor. Nafikiri ni hatua ya kwanza. Huyo ndo Pastor Steven Alembe.
Yeah.
Hii inanipa picha moja ambayo inasema ukitaka kufika ama kuona mbali, panda mabega ya mtu mrefu. Watu huko nje wanaongelea sana kanisa El Shaddai. Wanasema usione vile pale kuna watu nje wafadhili ambao wanatoa pesa pale ili wajenge. Usione vile kuna watu. Ile ina kweli gani?
Ni uongo tu. Ina maana unajua kama mtu hajui chochote anaweza kuongea anachotaka. Sisi wenyewe hatuna mfadhili wowote ule ambaye anatumia pesa. Kazi zote tunazifanya kwa ndani. Kila sehemu ya 10 tunatumia. Unajua watu wengi wanasema kwamba sehemu ya 10 ni ya mchungaji ale na sadaka ndio ya kufanya kazi za kanisa. Lakini mimi nilifunzwa kwamba sehemu ya 10, sadaka, pesa shukurani, pesa ya injili, yote ni moja ya kikapo ya kufanyia Bwana kazi. Na alafu hapo sasa wakati kanisa linakomaa, mtaangalia, mtatia mishahara ya watumishi gisi kanisa limepanda. Kama lijapanda hivyo, mungana mupitishe mwa hizo kitu. Sasa ndio utofauti. Unajua wao akipata dola 100 anatia mfukoni, 20 anatia mfukoni. Ijapokuwa 20 na 100 ni moja 20 na 120 moja kwa moja inanunua vyuma, inaweza kafanya kitu. Na hiyo ndio magumu. So, na pia hawana system za management. Hawana system za gestion za namna gani pesa zinalindwa. Unajua pesa inakuja inaingia tu mkono mchungaji, mfuko anaondoka. Sisi zetu zinapita huko. Hata zikipita hapa ndaambia admin njoo waandike, ziandikwe zijulikane zimeingia ngapi, zimetoka ngapi, na ngapi zimebaki, ili kwamba tuweze kujua kwa mwisho wa mwaka tumetumia pesa ngapi kwa mwaka huu na zilifanya nini.
Hadi pia kwenye makanisa fulani kuna vikapu mahususi kwa ajili ya mchungaji, kwamba hiki kikapu ni cha mchungaji. Imeandikwa kikapu gani?
Na nafikiri kwamba kuna shida kwa sababu watu wanafanya confusion ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale kulikuwa taifa ambalo liliitwa taifa la jamaa la Lawi, ambalo Elo alingepasha kuwa na nyumba, alipasha kuwa na udongo, nyumba yao na udongo wao na mahali kwao ilikuwa hekaluni. Na kule hekaluni zile jamaa 11 zinatumika, zinalisha ile jamaa moja ambayo imejitoa, imeitwa na Bwana kuwa hekaluni. Hawangepasha kuwa na udongo, hawangepasha kuwa na nyumba, nyumba yao ni huko. Lakini kwa Agano Jipya kila mmoja wetu ni Mlawi, kwa sababu Ufunuo unasema kwamba tumefanyika kwa taifa la Walawi, taifa la wasacrificateur, sijui utawaita namna gani kwa Kiswahili, taifa la wale wanaotumika hekaluni. Sasa kwa hiyo wakati tumeitwa hivyo ni nafikiri ni Ufunuo 1:5 na 6 kwa wale ambao wanataka kusoma. Kwa hiyo wakati unaangalia hiyo kwa Agano Jipya sote tuko tunatumikia Bwana, tuko Walawi. Sasa hatujasema kwamba hatuwezi kuhudumia watu ambao wanatuhudumia, lakini tunawahudumia kwa sequences, tunawahudumia kwa phases. Kwa sababu hatuwezi tunajenga kanisa namna hii na mchungaji wetu ana mshahara wa dola 1000, dola 500, tajengaje? Yeye angepasha kusacrifice pia muda wake, pesa zake, Nguvu zake, ili kwamba tunapokuwa tumeinuka juu sana, na watu wenyewe wanasemaga hapana, kwenye mchungaji ametumika. Sasa hivi tuna miaka 13 mpaka hapo tunaweza kufanya vitu kama hivi kweli. Tunafika kwa mwaka tunafikia kama tuko majengo kama namna hii tunafikia hata dola 100,100, dola 90,000, 90,000 za ujenzi zaidi sana. Na sasa ukianza kata hizo hamtaenda mbali, hakuna mtu mtaenda. Ndio nafanya kwamba ile vikapo vinatiliwa ni wanaangalia Agano la Kale, na ni namna moja tu ya kutaka wasaidiwe, sio vibaya, lakini ningewashauri kwamba wangetia kwanza kikapu kimoja, kinaweza kuwa na pesa nyingi kuzidi hata vikapu vingi. Unajua kikapu kimoja mtu anakuja kama hana moyo wa kutoa na kama hajui kwa nini anatoa, atatoa 1500, 500, 500, 500. Si vikapu vitatu tunaeneza, yote nimetia. Lakini kama niko na wito na najua kwa nini natoa, naweza toa kikapu kimoja 10,000. Ya, ina maana sio vikapu vingi ndio inaleta pesa, ni kujua na moyo wa kumtumikia Bwana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.